Kauli hiyo unaionaje kutoka kwa Trump kwenda kwa Netanyahu, ama ni Trump being Trump kama ambavyo?
Yes, that is Trump being Trump. Hakuna mtu ambaye yukogo salama kwake. Mnakumbuka kipindi kile alivyoenda Keir Starmer kule, akamuuliza vipi unaweza kupigana na Urusi peke yako? Alivyoenda Macron, same thing. Akasema sijui alileteleta nini nikazuia shampeni zake zisije huku, akapiga simu akakubali zile. Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Kwa hiyo yani that is Trump being Trump. Ndo maana juzi nimetoa makala nikielezea kwamba Wairani wanasema kwamba tuligundua kwamba Trump ana matatizo ya akili. Kwa hiyo tukamchukua mtaalamu wa saikolojia katika negotiating team yetu. Kwa hiyo Wairan kwenye negotiating team wanaye mtu ambaye ni mtaalamu wa saikolojia. Ana kazi yake moja tu ambayo kwanza amefanya psych profiling. Psych profiling ni kusoma akili ya mtu na kumjua, na ukishamtambua jinsi, ukishamfanyia psych profiling unajua jinsi ya kudeal nayo. Na anasema baada ya kumtambua na kumfanyia psych profiling, then tukaanza kuandaa ujumbe wetu kwa namna ambayo inapita kwa psychologist, mtaalamu wa akili, alafu inaenda kwa Trump na tukaanza kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo that is very smart. Na jana Ali aligusia jinsi Wairani walivyo smart negotiators, which is very true. Na mimi ukiniuliza, nimeshasema several times kwamba Wairan wa Persia ndo inasemekana they are the smartest people in the world kushinda hata Jews. Lakini mara nyingi wao hiyo haifahamiki kwa sababu at the end of the day ukiangalia nchi ambayo imewekewa vikwazo miaka 47 lakini kuweza kupull off kusimama against nchi ambazo ndio chumi namba moja duniani na ndio nchi ambayo ina the strongest military katika Middle East na kusurvive na actually kushinda, so inaonyesha how smart they are. Ila sasa kwenye hiyo kauli uliyoitaja imenikumbusha moja kwenye Qur'an ambayo inasema wala tabtulu sadaqatukum bilmanni wal adha. Tunafundishwa hivi kwamba usibatilishe, usiharibu, usivoid, usinullify sadaka yako bilmanni wal adha. Manni wal adha ni pale ambapo Sky, tuseme Fatuma kakusaidia Sky, alafu kila akikutana naye, vipi mwanangu, ule msosi ulishiba siku ile, ulienjoy eh? Basi hebu shika indoka nichotee maji pale. Akikutana watu, yule mwanangu na siku alikuja ana njaa sana, yani mimi ndo nikamsaidia, yani angalau alikuwa anakufa siku ile yani. Umeona? Bana, hebu njoo Sky mwanangu, hebu kanipikie chai. Kwa hiyo ni manni wal adha. Manni ni kujisifia na kumkumbushia mtu kila saa kwamba adha ni kwanza kumkera mtu na kutaka ile favor aliyomfanyia iwe sasa ndo kama chain yake. Na ndo hiyo character ambayo tunaiona kwa Trump kwamba Israeli bila Marekani singekuwepo, Netanyahu bila yeye angekuwa iko jela, which of it's true. Pamoja na kwamba ni maneno yenye kukera, lakini ni kweli Marekani bila Israeli bila Uingereza tunajua kwamba silaha anazipata kwake, iwe ni F-50, iwe kuanzia F-35 uje kwenye F-16, F-18, F-16 pamoja na THAAD, pamoja na Patriot missiles, pamoja na 3.5 billion ambazo ndo ziko rasmi anazozipata, lakini tunafahamu shipment ni ngapi ambazo zimetokea tangia Oktoba 10 ile ilivyotokea issue ya Hamas ile. Kwa hiyo tunafahamu ukweli wa mambo ni kwamba bila Marekani Israel isingekuwepo. Na sio hapo tu, hata kwenye ile Six Day War ile walikuwa wameshazidiwa huku Msiria huku Muegypt walikuwa wameshazidiwa, yani isingekuwa Marekani na Meir Goda kutishia ile Samson option kwamba watatumia nuclear, ndio ikawalazimu Marekani waende pale. So it's true, lakini kuna layer nyingine kwamba Zionists wa Jew wamepenetrate kwenye organs zote muhimu za Marekani, yaani kwenye mwili wa binadamu, kwenye moyo wameucontrol, kwenye figo wamecontrol, kwenye kibofu wamecontrol, kwenye kongosho wamecontrol, kwenye macho wamecontrol. Kwa hiyo mwili ni mkubwa, lakini wao wameshika sehemu zote za muhimu, kuanzia vice president wao, kuanzia huyu mkuu wa intelligence ambaye anachaguliwa, mkuu wa FBI, na yani list karibia nzima. Ukija ukiona unakuta ni kwamba ni Zionist, na unakuta wengi wao wana dual citizenship ya Marekani pamoja na Israeli. Kwa hiyo wameikamata, and actually nimeongea nikasema tunaelekea kwenye Pax Judea.
Na harakati zinaelekea kimya kimya. Kuna seneta mmoja wa Marekani, ngoja niangalie kama nitakumbuka, nitalipata jina lake limenitoka, ambaye amepitisha bill. Bill hiyo inasema kwamba ngoja niangalie kama nitaipata, wanaifanya ni marufuku kuzuia intelligence sharing kati ya Marekani na Israeli. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna bili ambayo inapitishwa, ehe, hii hapa. Kuna section 622 of the Intelligence Authorization Bill will make it illegal to suspend intelligence sharing with Israel. Senator Tim Cotton has officially proposed this law. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba kwenye Senator Tim Cotton amepeleka mswada katika bunge la Marekani ambayo itafanya ni kinyume na sheria, ni kosa la jinai kuinyima intelijensia Marekani. Jumlisha, unakumbuka hapo juzi kati kwamba Marekani CIA wenyewe wali raise alarm kwamba Mossad wako very active kwenye espionage dhidi ya Marekani. Espionage kwa Kiswahili tunasemaje? Ni uhaini au sijui tusemaje? Yaani kwa ufupi wanaichunguza sana Marekani, wanafanya tapping, wanafanya vitu ambavyo ni kinyume cha sheria kupata taarifa au zozote au sijui hata niwekeje. Wanatumia njia zozote ambazo sio za halali kuhakikisha wanapata wanachokitaka wao hata kama kinaathiri Marekani. Ukijumlisha hiyo ni ya juzi ambayo imetoka and it's reported. Sasa ukijumlisha na hii Senator Tim Cotton ambayo anapitisha huu mswada, itakuwa ni, yani maana yake ni nini? Mossad na CIA zinakuwa merged, inakuwa ni kitu kimoja. End of story. Yani hiyo ndio mwisho, ndo tumemaliza hapo. Yani ina maana Mossad watakuwa na full access ya kila intelijensia ya Marekani, lakini hiyo itaenda ita effect, kwa sababu mpaka leo inawauma kwa nini Marekani iliwanyima F-22. Hakuna nchi nyingine yote ya F-22, walikuwa wanaitamani sana F-22 pamoja na B1 Raider pamoja na B-21. So pamoja na hayo kwamba ukweli msaada wa Marekani ndo unaiweka pale. Tumeona ni veto ngapi za Marekani ambazo zimezuia Umoja wa Mataifa Security Council kupitisha miswada kadhaa dhidi ya Israeli. Ni miswada mingi sana ya Marekani ambayo unakuta nchi zote zimepiga dhidi ya Israeli, lakini anakuja Marekani na veto yake anavunja kila kitu. Na Marekani mwaka 2018 alijitoa kwenye swala la haki za binadamu za Umoja wa Mataifa akisema kwamba ni antisemitic. Kwa sababu gani? Zilikuwa zinataka kuchukua sheria dhidi ya Marekani, dhidi ya Israeli. Tumeona Khan wa ICC ambaye ndo lawyer mkuu ameandikiwa barua kutoka maseneta kama Ted Cruz na wengine kwamba tutakushambulia wewe na familia yako na bank account zako na watu wote ambao mnashirikiana nao kwa kupitisha ile arrest warrant ya Netanyahu na wengineo, ile ICC na ICJ. So at the end of the day, kweli bila Marekani Israeli ingekuwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini upande wa pili, Israeli imeikamata Marekani katika sehemu zote za muhimu kiasi kwamba Marekani hawezi. Ndio maana Trump hata amchukie Netanyahu, in reality hana chochote cha kumfanya. Kwa hiyo atamaindi, atafoka, atarudi huku. Atamaindi, atafoka, atarudi, kwa sababu anajua the reality ni kwamba jamaa wameshika kila kitu na wao ndo waliomweka hapo. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.